Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele, daima mbele. Dada yangu Moni, mwakilishi wa kuli nambari 1 kwa niaba ya uongozi wa bandari, kwa maana ya mamlaka inayosimamia bandari TPA, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa bandari, wenye viti wa matawi mawili ya Yanga hapa bandarini ambayo tunakwenda kuyaunganisha, timu ya Yanga ambayo nimefuatana nayo, habari za mchana.
Njema.
Kwanza ni washukuru kwa kukaa, kutafakari na kuona kuna haja ya kuandaa shughuli hii ya kujipongeza, lakini kujipima kwamba tulichokifanya kwa mwaka uliopita kinahitaji ama kinakidhi vigezo vya kujipongeza. Hongereni sana. Lakini la pili ni washukuru mimi binafsi kwa kufikiria katika shughuli yenu munialike nije kuwa mgeni rasmi. Nawashukuru sana.
Makofi kwa mgeni rasmi jamani. Bora kutuweza.
Nawashukuruni sana kwa kweli, hii ni heshima kubwa mlionipa. Mimi sikubahatika kuwa kama Ali, kuwa kuli, lakini nimesikia mnasema shemegi yenu, sijajua shemegi huyo ametokea wapi, ushemegi huo umekujaje. Sababu nikiangalia tulikwenda kupeleka posa, hakuna mahusiano na bandarini na ukuli. Sasa huyu shemegi baadaye tutakaa pembeni mniambie, sababu mimi ndo nimepewa dhamana ya yule mkewe kutoka kwao kule Arusha. Ndugu zangu wana Yanga, shughuli yenu imefanyika katika wakati mzuri. Imefanyika katika wakati ambao tuko katika maandalizi ya uzinduzi wa wiki yetu ya mwananchi. Kwa katika kujipongeza huku kuende sambamba na kujipa hamasa tunapokwenda kuzindua msimu wetu mpya. Bandari, Ali amesema sio mbali na uwanja wa Benjamin Mkapa, tuwe wa kwanza kufika uwanjani, lakini tusisubiri dakika ya mwisho kukata tiketi. Wazee wa bandari, zamani mlikuwa mkiimbwa sana kwenye nyimbo za msondo sijui, eh? Wazee wa bandari. Kwa wazee wa bandari, na nimeona hapa mnavotunza, mimi naamini hamwezi kusubiri dakika ya mwisho kukata tiketi. Sisi tuwe wa kwanza kununua tiketi zile, na siku hiyo siku yetu kuu kama wananchi. Na mimi naamini kwa kuwa leo tumebarikiwa kuwa na kwanza mwakilishi wa msimamizi mkuu wa bandari, lakini ndo mwajiri. Mimi naamini siku hiyo atatupa ruhusa tutoke mapema kazini. Amesema ameridhia. Kwa hiyo tutapewa ruhusa Ijumaa tutoke mapema kazini tukapate burudani ya kina Dumbia, Balakonte, Lasin, kuna kiumbe kinaitwa Ekwa. Mmezoea pale nyuma kumuona Baka na Diki peke yake pamoja na Mwamnyeto. Kuna ukuta umeongezwa pale mpya, muje muone shughuli yake pia siku hiyo. Kwa mimi nishawaombea ruhusa, nataka kuona pia tiketi zikienda haraka kutoka bandarini. Lakini la pili, nitumie nafasi hii pia, tuko katika kipindi cha kuhuisha wanachama wetu. Tujitahidi. Wanachama wa Yanga sio kadi kuwa nayo tu. Wanachama wa Yanga ni kuhakikisha kila mwaka kadi yako inakuwa hai ili na wewe kama mwanachama uwe hai. Mwalimu wetu mzazi Kenny Mwaisabula anajua, we ni black card, eh? Anajua ni ugumu kiasi gani kuiendesha timu ikiwa haina kitu. Aliihudumia Yanga ikiwa haina kitu, lakini aliendelea kupata mafanikio. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha na sisi tunaiunga mkono timu yetu kwa kulipia ada. Hawa Famau ametaja tumewafunga 5, akataja first 11 yetu yote, akataja benchi, kwa sababu mwaka huu Hatuna kikosi kidogo. Aliyekuweko benchi mkali, aliyekuweko Waviki mkali, aliyekuweko uwanjani fundi. Kwa sababu malengo yetu ni makubwa kwenda kimataifa. Msimu uliokwisha tunaojipongeza, tumechukua kila kitu cha domestic. Maana yake tushamaliza nyumbani, hatuna kipya kwetu. Tulitangulia 2023 kwenda kucheza fainali ya CAF, tukawa tunatamba na wao wamebahatisha bahatisha wamefika. Kwa hiyo sio jipya tena. Sisi ndo wazee wa kuseti viwango katika mpira. Tunataka tukaseti kiwango kipya kwa nchi hii kwenye mashindano ya Champions League. Lakini hayawezekani kama mfuko wako ni mwepesi kulinganisha na wanaoshindana nao. Na Yanga ni timu ya wanachama, wanachama ndiyo nguzo ya Yanga. Tujitahidi katika kulipa ada zetu. Kwa kuwa Ali alishasema kwamba kuna biriani na hajala leo siku nzima, nisitumie muda wenu mwingi. Mwisho sio kwa umuhimu, dada yangu Moni, kwa kuwa ndio mwakilishi wa rafiki yangu Plasduce Mbossa, naomba unifikishie salamu za shukrani kwa niaba ya timu yetu ya Young Africans kwa kuturuhusu tutumie eneo lake. Pamoja na uyanga wake, lakini alikuwa na nafasi na haki ya kusema katafuteni sehemu nyingine, lakini aliridhia akasema tumieni eneo katika kufanya shughuli hii, ambao tufikishie shukrani zetu. Tunamshukuru sana, na kama ratiba yake itaruhusu atakuwa Dar es Salaam. Mwambie Yanga tuna tiketi yake ya VVIP tarehe 12 pamoja na wewe ukiwepo. Kwa hiyo kwa kuwa niliahidi kwamba nitakukabidhi jezi yako wewe, na mimi nimemaliza kuzungumza, nitaomba nikukabidhi jezi ya kwako na jezi ya kuli nambari 1 hapa bandarini, umchukulie kwa niaba yake. Asanteni sana jamani. Daima mbele, daima mbele.
Haya jamani, tunambatiza kwa maji ya moto. Jamani, keki inakatwa, keki yetu ya Yanga inakatwa safi kabisa. Utawalisha viongozi ukianza na mwajiri, wa pili Kisuda, wa tatu mwenyekiti wetu wa wafanyakazi, wa nne mwenyekiti wetu wa manyazi, wa tano mtoto wa mchezaji wa Yanga Abdurahmani. Juma Abdurahmani yuko wapi? Kachomokea wapi Juma Abdurahmani? Famalo umetupa raha ile mbaya, tumefurahi sasa tunakula keki. Alafu Yanga wana desturi ya kuwapa watu chakula kuonesha shukurani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeandaa biriani nzuri kabisa, japo sio ya ngamia lakini inatutosha kweli kweli. Asante. Karibu. Tuanze na mwajiri. Pata keki dada yangu. Yanga ndio hii. Picha nyingi sana kwake. Subiri kidogo. Rais
Kwa sababu huyu ni mtani wangu, nitamlisha tano.
atalishwa keki tano. Atamlisha keki tano. Halo, nani? Kuna anauliza, anasema kwenye gari yake Mheshimiwa Rais kuna jezi.